السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الذي غفار الذنوب ستار العيوب ومفرج القلوب، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na masahaba wake na yeyote ambaye kwamba ataweza enda sambamba na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuweke miongoni mwa waja wema. Ndugu zangu, baada ya hayo nataka tuangalie mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siku hizi watu wanapata shida tofauti tofauti, shida mbalimbali, na hawajui watafanya nini ili Mwenyezi Mungu aweze kuwaondolea mashida zao. Imekuja katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imekuja katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim kwamba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anatuambia kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akifikiwa na katika misukosuko fulani, shida fulani, je, alikuwa akifanya nini? Alikuwa akikimbilia waganga? Alikuwa akikimbilia mwanadamu? Alikuwa akifanya nini? Ndio kitu nataka mimi na wewe sasa tuangalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, vile hadithi inatuambia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema kwamba anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kana yaqulu inda alkarbi, alikuwa akisema wakati wa matatizo, amefikiwa na hali ngumu sana, amefikiwa na matatizo fulani, amekosa kazi, yani katika mambo yake hayapo sawa, alikuwa akisoma nini? Alikuwa akisema kwamba la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allahul azim alhalim. Maana yake hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hakuna Mwenyezi Mungu, hakuna Mwenyezi Mungu anapaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Azim, mkubwa kwa kila hali, kwa kila namna, kwa kila namna yoyote Allah ni mkubwa na ni muweza. Al-Halim, tena mpole wa kila jambo Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbus samawat, Mola wa mbingu, wal ard, na ardhi, wa rabbul arshi alkarim, na ni Mola wa arshi ambao kwamba tukufu sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii hadith utaikuta katika kitabu Sahih al-Bukhari na Sahih al-Muslim. Katika Sahih al-Bukhari ni hadithi ya nambari 5996, alafu Sahih al-Muslim utaikuta katika ni hadithi ya 516. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi na wewe tukipata shida, maneno haya ni yenye kuondoa mashida ambayo kwamba tuko nayo. Tusikimbie kwa waganga, tusikimbie kwa mwanadamu, kimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na useme maneno hayo kwa ikhlas na yaqini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukuondolea kila namna ambayo kwamba ni nzito kwako, kila hala ambayo kwamba ni ngumu kwako. Allah ni mwenye kuweza na ni mwenye kutengeneza kila mambo. Kwa hivyo ndugu zangu, tuamomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Bagaragu ba Allah, turasaba Uwiteka Allah Subhanahu wa Ta'ala ko yadushyira mu bagaragu beza. Bagaragu ba Allah, ndagira ngo turebere hamwe Turebere hamwe iyo intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagerwagaho n'ibibazo bihambaye, mu gihe yagerwagaho n'ibintu bitari byiza, igihe yagerwagaho n'ubuzima bukamukomerera, yakoraga iki? Yasomaga iki? Yavugaga iki? Bagaragu ba Allah, intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nk'uko biboneka muri hadith yakiriwe na Ibn Abbas radiyallahu anhuma, aravuga ati: mu by'ukuri intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, yajyaga avuga mu gihe ageze mu bibazo bikomeye cyane, mu gihe ageze mu ngorane zihambaye cyane, yakundaga gusoma buno busabe, yakundaga gusaba Allah subhanahu wa ta'ala buno busabe agira ati: la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ard wa rabbul arshi al-karim. Aya ni amagambo y'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mbere yuko dutakambira umuntu ari we wese, mbere yuko tubwira ibibazo byacu uwo ari we wese, wallahi ibibazo byacu tubyereke Allah subhanahu wa ta'ala twifashishije ano magambo. Wallahi nituramuka dukoze gutya, Allah subhanahu wa ta'ala azatwishimira. Nituramuka tumuhaye agaciro tukamwiringira kuri buri kimwe cyose, Allah subhanahu wa ta'ala azatwishimira. Bagaragu ba Allah, dusabe Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsan, wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil.